Akaniambia inasikitisha, wana kesi wanazozipokea, mtoto wa miaka 12, 11 analetwa hapa na tatizo la fistula. Na hii inatokana na watoto kubakwa. Wale wanaotubakia watoto wanazalisha tatizo hilo. Lakini pia kuna vitoto vidogo kabisa, miaka 4, 5, 6, wanapokelewa hapa wana tatizo la fistula. Kwa ndugu zangu wanajamii ya Tanzania, tuone tatizo hili la ubakaji ambalo kwa kiasi kikubwa tunalifumbia macho huko kwenye jamii. Hatulisemi, hatuwapeleki kunakohusika kwenye vyombo vya sheria wale wanaokosea. Matatizo makubwa wanasababishia watoto wetu wanaowafanyia vibaya. Kwa hiyo niwaombe sana tupunguze idadi hii ya wanaoishi na fistula Tanzania kwa kuepuka yale ambayo yanaweza kuepukika. Ndoa za utotoni, ubakaji na mambo mengine hayo. Mimba za mapema na zenyewe. Kitoto miaka 12 kinapata ujauzito, 13 kinakuja hapo hakiwezi chochote, amecheleweshwa huko nyumbani, ameanza kusukuma, mtoto anachana kila kitu, fistula hiyo hapo. Kwa hiyo tujitahidini kuacha hizo mila ambazo zinaleta matatizo hayo.